Hongera, tunaona tu kwenye mtandao kwanza hongera.
Shukrani.
Wa kike wa kiume?
Alhamdulillah, wa kiume.
Mabruk, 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 mabruk.
Kapata kidume kingine.
Mabruk.
Mbona umefurahi sana wewe?
Hii ya mshenga mwenyewe.
Hii ya mshika peke yake.
Unanitarishia jambo ni?
Hii ya mshenga peke yake.
Umeona eh?
Husna Abdul.
Hapana, nimefurahi sana, nimefurahi
Hii ya mshenga peke yake.
Kuwa mtoto mwingine wa kiume jamani
sana kwa sababu Ali sema zinatosha jamani.
Basi je, inatosha. Aha.
Nimefurahi kwa sababu Ali sio sikutegemea yani kama angeenda straight. Nilijua pengine angerukaruka sana hapa
Angeenda straight.
wa kiume.
na vitu kama hivyo.
Unakuficha gender sasa una maana gani?
Eti nini?
Kuficha wa kike sio aje.
Samahani bwana.
Kwa hiyo ni mtoto wa pili huyu.
Huyu mtoto wa pili, yes.
Mashallah, mashallah.
Wera.
Kwa Bi Amina, si ndio?
Kwa Amina ndio.
Kwa Bi Amina, kwa Bi Amina. Ila wengine
Watu
Ni wapi?
na bora umeweka clear, umesema kwa Bibi Amina wawili.
jamani, watu walisema mengi.
Kwa Bi Amina.
Kwa Bi Amina.
Watu walikuwa wanasemaje Husna?
Hasira likizo mapenzi aliyosema mama, watu wakasema hakuna maisha hapo. Ndoa hamna.
Kwa hiyo wakajua ile huyo mtoto labda baba mwingine.
Walisema ndoa hamna, sasa ndo hivyo mtoto wa pili kwa maana watu wapo.
Midomo wazi, midomo wazi.
Acheni maisha mambo ya watu.
Mambo ya watu hayo.
Na siku zote napenda lifestyle, unawajibu watu kwa vitendo. Iko kitu unanikosha sana Alikiba, sijui kwa nini. Kwa nini unawajibu watu kwa vitendo?
Kia Mungu.
Ni siku zote katika maisha yako unawajibu watu kwa vitendo.
Uko na DC wa Insta hapo eh?
Kwa nini Ali?
Mjibu swali.
Kia Mungu. Unajua muda mwingine maongezi na tafsiri tofauti. Unaposikia wewe tofauti atakavyosikia mwingine. Na unaweza kumlaumu mtu ila tunapishana katika uelewa. Kutokana na nini ujue kila mtu ana IQ tofauti. Umeelewa? Unaweza kubishana mtu piza kelele, kumbe mwenzako ndo anaelewa katika level ile. Kwa hivyo unapohangaika wote mtaonekana wahangaikaji, wapigaji kelele. Kuna watu wanaongea sana.
Sawa, wakina Mwijaku wakiwemo vile vile.
Pengine kuna maongezi ya faida, lakini kuna watu wengine wanaongea for nothing, yani hawajui chochote.
Sawa sawa.
Kwa hivyo la msingi ni kwamba unapogundua kwamba sio wote watakuwa wana yani
Kilugha sio.
Ali King, ulisafiri hapa katikati. Tumeona umesafiri na baada ya kusafiri ukaanza kucheza nyimbo za Watanzania miongoni mwetu.
ndio.
Watu wakaongea mengi, wanatafuta kiki, anatafuta kutrendi, lakini tukakuona upo ma studio pia na wasanii wengine wa Nigeria. Umerudi imekuwa kimya. Tuelewe nini? Tuambie la kucheza nyimbo za watu, lakini ukaja hapa Bongo, tumeona umekaa kimya.
Kwanza watu waelewe kabisa mimi katika upande wa kiki sipo. Hata nilivyoandika ile nani ile text, I mean nilo tweet, yani wasinifikirie huko kabisa.
Tweet ya Sadala.
Yani wasinifikirie, mimi niko nishasema ukweli toka zamani. Mbona ukitaka kiki wewe ni njoo kwangu nitukane, fanya nini utapata kiki.
Kabisa.
Au hata picha fresh. Umeelewa? Ila lakini sasa mimi katika wasiniweke katika kunifikiria kwamba natafuta kiki. Sidhani kwamba mimi akili yangu hata siku moja ikafikiria kwamba nifanye kitu fulani ili ni trend.
Sure.
Chochote kitakachofanyika kita trend kwa sababu maybe ninachokifanya ndio kiki labda. Umeelewa? Lakini mimi sifikirii mambo ya kiki. Umeelewa?
Sawa.
Mimi nilichokuwa kufanya ni kushow love, na mimi nilisemaga katika interviews za nyuma kwamba mimi ni shabiki sana wa BongoFlava. Yoyote anaimba vizuri nitasikiliza muziki wake, asikudanganye mtu. Music huwezi kuichukia kwa sababu music ina kama kuna spirit iko katika muziki. Iko tu automatically. Umeelewa? Kwa sababu hata chooni utaimba. Kwani unaimba chooni kuna vitu vya ajabu.
Unaenda kuoga.
Unaoga.
Chooni si pa kuoga. Unafanya jambo. Ukifanya jambo chooni kwa una watu au bafuni.
Unaenda
Umeelewa? Watu wanaimba. Kwa hivyo muziki una kitu.
cha peke yako.
Muziki una spirit. So mimi napenda music ya kila aina ya muziki.
Sawa.
Mimi ni mfuatiliaji mzuri kwako na unajua ni shabiki yako namba moja. Nipo Twitter, niko Instagram kwako.
Ndio.
Niliona ulizungumza kuhusu Sadala na maumivu yake na kujipandisha kwake na kulia.
Yes. Yes.
Kwanza utuambie Sadala ni mtu aina gani na nini maana ya Sadala? Na kwa nini Sadala alikuwa analia? Unahisi alikuwa na kilio cha sahihi?
Sada ni jina tu.
Ndio.
Sada ni jina ambalo kuna watu wanaitwa Sadala.
Ndio.
So mimi kama Mtanzania sikujisikia vizuri.
Kulia kwa Sadala.
Sio kulia tu, kulalamika katika hali ile ya kwamba lazima awepo kuandikwa katika vitu kama hivyo kwenye Facebook.
Kwenye Forbes.
Nani sasa huyo? Nani sasa huyo?
Sadala.
Ndio huyo Sadala?
Nazungumza na Sadala. Mimi kwa kweli yani kilillahi haijakaa vizuri. Wacha watafanya next time wataona.
Sababu wanafanya kazi vizuri na watu wanamsupport, na kama unajua mbongo ikiwepo huwa inaonekana, haihitaji matangazo.
Ndio. Hela ijifiche kabisa.
Kwa hivyo ukitangaza unaweza kama watu kaweza kaamini. Kwa hiyo ukikaa kimya hivi kidogo uweze ukaonekana hivi, watu wanaweza kuamini. Sijui umeelewa, kwa sababu tadebe ukilijaza mahindi ukipiga alitoi sauti, sababu mahindi yapo.
Hata kidogo, hata kidogo.
Husna, baadaye sio kanitafuta kuniuliza kwamba
Sijui umeelewa?
Ngoja anamaliza.
Lakini likiwa tupu ukipiga hivi tena linaenda mpaka kule,
ndio hapo ni Sadala hiyo.
Tunapiga kelele.
piga kelele. Kwa hiyo mimi binafsi sikujisikia vizuri.
Debe tupo.
That's why.
Kitendo cha Sadala kulia na kulalamika,
Husna.
No.
si ndio?
Nyuso mara utakusema nini?
Namwambia Husna kwamba baadaye sio tumekata kwa Mama Raja kwa hivi Sadala kwa anamaanisha nini pale? Sadala ni nani? Ndio Sadala hajadiliwa hapo.
Sadala ni mtu aliyokuwa analilia kuwekwa kwenye gazeti la Forbes, kulazimisha kuingia kwenye gazeti la Forbes. Kwa hiyo bwana King kama King, mfalme wa muziki, ametoa maoni yake kuwa anachofanya sio kizuri, anatuaibisha, ama sivyo?
Mimi kama Mtanzania.
Kabisa.
That's it.
Nampenda amani.
Ni sijapenda ile hali iliyotokea, lakini all in all poa yani.
Lakini Alikiba kama hujapenda, kwani usiende straight tu kumtaja na kumwambia wewe ulichokifanya mimi sijakipenda? Ina maana yani hujapenda alichokifanya Sadala, mimi sasa simjui.
Wala
Katumia tafsida.
si nimemtaja Sadala.
Taki tafsida hapa tuseme.
Sadala umjui? Mule kamtaja Sadala.
Ndio huyo mtu Sadala.
Mule kamtaja Sadala.
Wewe na wewe mbea sana wewe mbea sana wewe unakaje?
Ndio Sadala sasa Husna, wewe unataka nani?
Yeah.
Kamtaja mule.
Wewe mtu kataja Sadala anataka kumtaja watu jina.
Alichokisema Jose Mara
Jose Mara achana naye.
Wewe unahisi nani?
pia atakifanya Gea tukitoka
Unahisi nani?
Jose Mara achana naye.
tutaanza kumjadili. Mimi mambo kujadili jadili sitaki.
Wewe unahisi nani?
Alafu King mimi nakuamini. Yaani kwa nini kumbe hujapenda kitu kizuri kama hicho?
Wewe nani?
Sema tu.
Sema wewe nani? Mimi labda naweza nikawa nimesemea wengi kwa sababu
Sadala wapo wengi, wana kundi nyuma.
Sawa.
Alafu msanii lazima utumie tafsida tunasema, si ndio eh?
kuna yes.
Ushaambiwa jina Sadala.
Oh, jamani, tafsida ukitaka kutumia lugha
Tafsiri ndio basi.
Si msanii huyu akitaka kuweka yote wazi Husna utaweza.
sio. Tafsida ukitaka kutumia lugha sio, lakini hapa haitumii lugha sio.
Nani?
Ali King, ulisafiri hapa katikati. Tumeona umesafiri na baada ya kusafiri ukaanza kucheza nyimbo za Watanzania miongoni mwetu.
Ndio.
Watu wakaongea mengi, wanatafuta KIKI, anatafuta kutrend, lakini tukakuona upo ma studio pia na wasanii wengine wa Nigeria. Umerudi imekuwa kimya. Tuelewe nini? Tuambie la kucheza nyimbo za watu, lakini ukaja hapa Bongo, tumeona umekaa kimya.
Kwanza watu waelewe kabisa mimi katika upande wa KIKI sipo. Hata nilivyoandika ile nani, ile text, I mean nilo tweet, yani wasinifikirie huko kabisa.
Tweet ya Sadala.
Yaani wasinifikirie, mimi niko nishasema ukweli toka zamani. Mbona ukitaka KIKI wewe ni njoo kwangu nitukane, fanya nini utapata KIKI.
Kabisa.
Au hata picha fresh. Umeelewa? Ila lakini sasa mimi katika wasiniweke katika kunifikiria kwamba natafuta KIKI. Sidhani kwamba mimi akili yangu hata siku moja ikafikiria kwamba nifanye kitu fulani ili ni trend.
Sure.
Chochote kitakachofanyika kita trend kwa sababu maybe ninachokifanya ndio KIKI labda.